Nawe vipi, mbona niangalia angalia hapo?
One time mafekeche mengi waipendezi. Ujanja wa sungula sizitaki zimbichi. Huo una kosti.
Hivi kwa nini kiburi unanifanyia mimi? Ninajuta kukuza Chudere. Unawafundisha nini wadogo zako? Nimekulea katika maadili ya dini.
Ah, vijana wengine laana, sijui nimetoka na wapi. Yaani matunda nimeyapanda mwenyewe afu niruhusu mtu mwingine aje ale.
Teddy
Sio mkubwa na mdogo, wote hukuwaheshimu. Hata si wazazi wako ulituka. Wapi unaelekea?
alikuwa anakuambia nini ule kenge?
Namuita kenge babako?
Hii damu ni ya mabregedia. Wapumbavu hawezi kuwa na mbegu kama hii.
Ah? Vipi kwani mbona unaonekana upo kawaida? Okay. Alikuwa ameniagiza maji tu.
Kwa hiyo vipi?
Kuhusu nini? Ali, mbona kama uko sawa? Unajiachaniza sana bwana. Kama vipi lete nikufulie hizo nguo.
Kama vipi, achana nazo.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Mungu, mbona unakuwa una hasira hivyo?
Ah, sasa wewe nakuelekeza afu hutaki kuelewa maana yake nini sasa? Mtu anakuambia nipe, unampa tu. Sasa mpaka uulize kwamba inaenda kufanya kazi gani?
Lakini mume wangu, asubuhi hii yote mimi pesa naitoa wapi?
Ah, wewe ni mhasibu bwana. Sasa unaponiuliza pesa unatoa wapi na kuwaje sasa? Mimi nakujua kwamba ukosagi hela. Wewe toa mane hapa mimi nitembee zangu.
Sio tatizo, lakini mume wangu ukumbuke kwamba asubuhi hakuna sehemu pa kuchukua. Tumelala hakuna pesa. Hiyo tabia uiache basi, hata kama nina hela, hata asubuhi watoto hata chai wakose. Hii hapa shika.
Sasa ungekuwa umetoa hivyo mwe jamani. Ah, umetoa hivyo sio sawa sana. Bye.
Shikamoo mama.
Shikamoo.
Marahaba. Love mwanangu, hii tabia ya kurubuni mtoto wa watu umeianza lini? Mbona unataka kumrubuni huyu mtoto wa watu aendelee kwenda kanisani? Eh?
Lakini mama, ni yeye mwenyewe ameamua kunifata. Mimi sijampeleka wala kumvuta.
Lakini mwanangu Love, kumbuka mama yake. Kila siku tunatukanwa matusi. Leo hii tena mtoto wake umeamua kumbebelea kumpeleka kanisani. Eh? Wewe unaona tupo sawa?
Mama, ili swala la imani la mtu tu binafsi, sio kwamba labda ni kwa ajili mimi nimempeleka. Hapana, yeye mwenyewe anavutiwa na kanisa letu, anaenda kwa sababu anaona mafundisho ya kanisani mazuri, ndio maana anaenda.
Love, lakini ungekumbuka mama yake jinsi alivyo. Eh? Mama yake unaona kila siku anatolea matusi, kila siku tunatukanwa. Eh? Hebu muogope basi huyu mtoto, epukana naye kabisa. Kama atakuwa anahitaji kwenda kanisani basi aende peke yake, sio kwa kumrubuni we na kumshawishi. Sawa mwanangu?
Shikamoo kaka.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Wakati mwingine maneno mengi huwa ni kama kelele tu, kama chura mtoni pale tembo anapotaka kunywa maji. Alafu peponi haendi mtu ambaye anahudhuria msikitini ama kanisani. Alafu pia kitu kingine, imani mtu achaguliwi. Imani mtu anachagua mwenyewe. Imani aliyochagua mdogo wangu, mwacheni, msimnyanyase bana. Kama umeamua kwenda kanisani, nenda. Na wewe kama umeamua kwenda msikitini, nenda.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Maya mali na waponza wengi, mtoto kunijali ukaniweka pendi. Yote ni wewe mpaka nakula bangi. Wewe ni mama ama jambazi, kuhusu dingi ukuniweka wazi. Ndoa ya pili na ukafata chenji, mtaa kwangu ndo shule ya msingi. Sina akili sina adabu yuko wapi dingi nijikatae sasa? Siwezi ishi kwa manyanyaso haya, mama una haya, hauna aibu, kutwa malumbano na mke mwenzako.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Samila, njoo mtoto mzuri, usona kiburi, we ni zaidi ya nyamuri na kuita njoo Geto ni tuli, malashi ya nini geto kuna utuli. Samilolo jua moyo wangu unasumbua, mwenzako sinaga kulilia mapenzi. Kama utanichagua ama utanizingua, Mwenyezi ndo jua yupi mwenye true love. Ah.
Ali mwanangu, Omari na wewe mtoto wangu, mume wangu pia. Maana naona humu ndani nataka niwakumbushe kitu kimoja tu. Simuoni Ali kuswali wala Omari kuswali wala wewe mume wangu. Humu ndani tunaishi hatueleweki kwamba sisi tuko wapi, bali naeleweka mimi peke yangu. Sasa sijui nyinyi mko sehemu gani. Nataka nizungumze kitu kimoja. Bila Mwenyezi Mungu hatuwezi tukafanikiwa kitu chochote kile. Na ndio maana Mungu alituleta duniani tumwabudu yeye, tumswalie yeye. Naomba Omari, Ali na mume wangu tushirikiane kumwomba Mungu ili tupate baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia hili tuendelee kufanikiwa katika maisha yetu. Sawa, sisi tuko katika dunia sio kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi tumuombe sana chochote kile tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Allah. Lingine, kama hivi wewe Ali mwanangu, nazungumza hata utaki kunisikiliza hata kidogo. Ikiwa wewe ni mtoto wangu mkubwa ambaye naweza nikazungumza kitu ukanielewa, unafikiri Omari analisi nini kupitia kwako? Hasa hususani swala la babako. Yani tunaishi humu ndani kama vile wote hatuna. Mimi huyu ni mume wangu, na kama mume wangu basi naomba na wewe ujue thamani ya babako. Naongea na wewe Ali, naona unazungumza unachezea simu tu.
Namtaka baba yangu huyu mbwa, hatumtambui humu ndani wala hatumjui.
Unaniita mimi mbwa?
Ndiyo, ndiyo, mbwa, tena mbwa koko, haubweki wala haung'ati, unafugwa tu humu ndani.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.
Maya mali na waponza wengi, mtoto kunijali ukaniweka pendi. Yote ni wewe mpaka nakula bangi. Wewe ni mama ama jambazi.